Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu wasikilizaji wapendwa, katika siku hii ya leo insha Allah, hebu twendeni tukajifunze kinga ya nyumba, kinga ya mali, kinga ya biashara na kinga ya kila kitu ambacho unachokikusudia kukikinga. Katika video yetu iliyopita tulizungumzia kinga ya mwili wa binadamu. Sasa leo tunakwenda kuzungumzia kinga ya vitu tofauti tofauti, nyumba, mali, biashara na lolote lile ambalo unataka kulikinga dhidi ya hasadi, nuksi, mikosi. Manake nyumbani kwako wasiingie wachawi, watu wabaya, katika biashara zako na katika chochote, hata gari pia unaweza kuifanyia kinga hizi. Hivyo kichwa cha habari cha mada yetu cha leo tunasema kwamba qiswatu tajir wajada hifidhallahi libaitihi wa malihi wa tijaratihi biduai watawakkul. Kisa cha mfanyabiashara ambaye wajada hifidhallahi, alipata kinga nzuri kabisa kutoka kwa Mola wake, libaitihi, katika nyumba yake, wa malihi, na mali yake, wa tijaratihi, na biashara yake, biduai watawakkul, kwa kutumia dua pamoja na kutawakkal mbele ya Mungu. Hicho ndicho kichwa chetu cha habari cha siku hii ya leo. Ndugu zangu, naomba tujue ya kwamba sasa hivi kuna uchawi mpaka wa magari. Mtu anaweza akaliloga gari lako tu likashindwa kusurvive, likawa kila siku gereji. Mtu anaweza akailoga nyumba yako ikawa haiishi, ulipoishia ndio hapo hapo, miaka yote unaishi hivyo hivyo, nyumba haiendi mbele. Mtu anaweza kuiloga biashara yako ikafa, ikashindikana kabisa kuendelea. Haya yote yanaweza kufanyika katika njia za kichawi. Sasa leo hebu twende tukajifunze kinga ya vifaa hivi. Tunaweza tukafanyaje kuweza kuvikinga vifaa hivi visiweze kuhusudiwa? Lakini wakati tunakwenda kujifunza kinga hii, naomba nikuleteeni ombi tena. Katika siku hii ya leo ninaleta ombi tena kwenu nyinyi kabla ya mada yetu. Swala letu la wifi yetu imekuwa mtihani. Tunaweza tukasema imeisha na imeharibika. Kwa tulikuwa tunatamani tuweze kupata wifi nyingine, na tumetamani sana tuweze kupata ile rauta ya Tigo, yani Mixx by Yas, lakini tumeulizia, tumeambiwa gharama zake zina kosti kama kiasi cha 200,000 nafikiri mpaka 250,000. Lakini ukipata complete manake ndo ya kwanza unaipata hiyo, lakini ukishaipokea ya kwanza alafu malipo yanaendelea kama vile vile tulivyokuwa tunalipa kama kawaida 100,000. Kwa hiyo tunakuombeni kama kuna ndugu yoyote anatamani kututafutia wifi akatukabidhi, tutafurahi, hususan ya Tigo. Aidha mtu anaweza akasema mimi ninatoa pesa yangu hii kwa ajili ya kugharamia wifi, pengine akabeba tu jukumu lote. Wallahi utapata thawabu kubwa sana, na tutakuombea sana dua, na kila mada itakayokuwa inarushwa kupitia kifaa chako, wallahi na wewe utakuwa una thawabu zako. Kwa hiyo tunaomba katika hilo, lakini sio mbaya, unaweza kusema mimi natoa shilingi 50,000 au natoa shilingi 20,000 au 10,000, ili mradi wakipatikana watu kadhaa, tunaamini wifi imekamilika, tunakwenda kuipata wifi na kuendelea kurusha mada zetu. Kwa hiyo mada hizi tunazirusha sasa sehemu tofauti na wifi yetu. Tunaomba inshallah kwa yoyote kipenzi chetu, mpenzi wa Mtume Muhammad, mpenzi wa Allah, wallahi tunaomba fanya hilo, toa chochote ulichokuwa nacho kwa ajili ya kwenda kununua wifi yetu.
Au tunaweza pia yoyote yule akajitolea hata kutoa yote kwa pamoja, atakuwa katusaidia sana insha Allah. Moja kwa moja yani hamu yetu tunatamani tupate wifi router ya Mixx by Yas. Tunatamani kupata Mixx by Yas kwa sababu ndio iko vizuri kabisa na inakimbia haraka. Wifi zingine kidogo zina tabu tabu, lakini Mixx by Yas haina kona kona, iko faster sana, ili turushe vipindi vyetu kwa wakati mzuri. Ndugu zangu, moja kwa moja sasa tuingie katika darasa letu la leo ambalo tunalokwenda kuzungumzia kinga dhidi ya hivi vitu kama nyumba, duka, biashara na vitu mbalimbali. Tunasema kwamba kana tajiru yamliku matjaran saghira, kulikuwa kuna mfanyabiashara ambaye alikuwa anamiliki kabiashara kake kadogo sana. Wakana yakhafu ala baitihi wa malihi wa tijaratihi, na mfanyabiashara huyu alikuwa ana mashaka na wasiwasi dhidi ya nyumba yake, mali zake pamoja na biashara yake. Yaani ana mashaka kwamba vitu vinamwendea vibaya vibaya, nyumba mtihani, mali zake alizozichumachuma kidogo zinakuwa tabu, shida, zinakwenda vibaya vibaya, biashara yake inakwenda vibaya. Kwa hiyo ana mashaka pengine vitaharibika hivi vipotee kabisa katika ulimwengu, nitafanyaje mimi? Kwa kuyagundua hayo kwamba biashara zake, mali zake, nyumba yake vinakwenda tofauti tofauti, basi wakana yasalullaha fi kulli yaumi, akawa anamwomba Mungu kila siku, anafanya dua. Anaomba kitu gani? An yahfadhaha min kulli sui, Mwenyezi Mungu apate kumuhifadhi na kila aina ya mabaya katika mali zake. Wa fi yaumi, katika masiku siku moja, nasahahu rajulun salih bilmuhafadhati ala adhkari wadduai. Siku moja kuna mtu mmoja akamfundisha, mwana wa chuoni akamfundisha huyu mtu mfanyabiashara, akafundishwa jinsi ya kuweza kufanya adhkari, kukinga vitu vyako, nyumba zako na kila kitu chako kwa kutumia adhkari pamoja na dua. Akafundishwa na mwana wa chuoni. Basi baada ya hapo huyu mtu akajifunza nini kinachotakiwa kusomwa katika biashara zake. Alipojua, fa asbaha yaqra'u ayatal kursi, asubuhi yake akaanza kuisoma Ayatul Kursi kwa sababu ndiyo aliyofundishwa. Wal muawadhati, na zile muawadhati, lakini wayukthiru min ad-du'a, na anakithirisha dua. Almuawadhati ni nini? Manake ni kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas na qul huwallahu ahad. Lakini huyu yeye aliongeza, yani manake alisoma Ayatul Kursi, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas na qul huwallahu ahad. Lakini mtu huyu yeye aliongeza na Suratu Raadi mara moja, akawa anaisoma asubuhi, anasoma mara moja na usiku anasoma mara moja. Lakini wakana ya'lamu anna alhifdha kullahu min indi llahi wahda, huyu mtu akawa anatambua kwamba kinga inatokana na Mwenyezi Mungu peke yake, hakuna kiumbe kingine kinachoweza kuleta kinga isipokuwa Allah jalla fi'ula. Wakana yaakhudhu bil asbabi almashru'ati fi hifdhi baitihi wa tijaratihi, na akawa amelifanya hili swala la kusoma dua kuwa ndiyo sababu, yani ndiyo asbabi Ya kuhifadhi biashara yake pamoja na nyumba yake na mali zake zote. Basi kwa hali kama hii, famarrat ayamun wa baqiya baituhu wa maluhu wa tijaratuhu fi salamin bifadlillahi. Famarrat ayyam, siku zikapita nyingi katika masiku. Wa baqiya baituhu, misukosuko iliyopita katika majanga, katika mali zake, katika nyumba, katika nini, alivyosoma dua hii, wa baqiya baituhu wa maluhu wa tijaratuhu fi salami, mali zake na kila kitu katika nyumba na kila kitu vikabaki kuwa salama tangu siku hiyo aanze kusoma dua hizo. Tena bifadlillahi, kwa fadhila za Mwenyezi Mungu jalla fiula. Lakini kwa staili kama hiyo, fazadada shukuruhu lillahi, akazidisha sana kumshukuru Mwenyezi Mungu na vile vile kuendelea kufanya sana dua juu ya maisha ya mali zake. Lakini wakana yaqulu daima, na akawa anasema mara kwa mara ya kwamba Allahu huwa khairul hafidhin wa ilaihi atawakkal, ya kwamba yeye Mwenyezi Mungu, Allah Mwenyezi Mungu huwa khairul hafidhin, yeye ndiyo bora juu ya wenye kuhifadhi au wenye kutia kinga. Wa ilaihi atawakkal, na juu yake Mwenyezi Mungu mimi ninatawakkal. Lakini vile vile wa asbaha yansahu nnasa bilmuhafadhati ala duai, akawa anawahimiza watu waweze kusoma dua za kinga, wal adhkari, pamoja na adhkari, wa husni tawakkuli ala Allahi, na kufanya tawakkul, yani kujitegemeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu kwa wema kabisa na kwa kufanya vizuri. Ndugu zangu, hii ni dua mujarabu. Hizi ni sura kama nne hivi mujarabu sana, ukizisomea katika mali zako. Sasa vizuri zaidi ambazo mimi ninakufundisha na kukuelekeza, zisome hizi sura zote mara 21 kila sura. Kila sura isome mara 21. Anza na ile nini, Ayatul Kursi 21, Qul a'udhu birabbil falaq 21, Qul a'udhu birabbin nasi 21, halafu Qul huwallahu 21, halafu soma Suratu Ra'd mara moja tu katika maji, halafu nenda kanyunyuzie pembe nne za nyumba yako, nyunyuzia pembe nne za duka lako, biashara zako, na kama una gari limwagie, na chochote ambacho unaona unaweza kukimwagia kimwagie. Wallahi biashara yako italindwa vibaya mno, na Mwenyezi Mungu atakuwa ndio msimamizi wa mali zako zote zote zote. Nafikiri mpaka hapo mtakuwa mmenielewa, na wallahi natamani mkayafanyie kazi haya, mtakuja kunikumbuka na mtakubali kwamba ustadhi ulisema kweli. Mwisho kabisa, ninaomba nikuase tena, usiache kutufanyia utaratibu wa nini hii tunaita rauta kwa ajili ya wifi internet. Tunaomba sana insha Allah, kama kuna mtu anaweza akajitolea lau $100 yuko nje, basi atakuwa kamaliza kila kitu. Lakini nje na hapo unaweza ukatoa 50,000, 20, chochote ambacho Allah amekujalia, ili tuiwezeshe rauta yetu iendelee kufanya kazi kila siku na maisha yaende, na wallahi na wewe utapata thawabu kwa kile ambacho utakachokuwa umejitolea kukifanya. Kufikia hapo nisiwe na mengi sana ya kusema, niseme kwamba wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.